Moja kati ya maswali mengi ambayo nimekuwa nikipata au maswali mengi ambayo nimekuwa nikiulizwa ni namna gani ya kuweza kutumia mbolea kwa usahihi, lakini wakati wa kupandia nitumie mbolea gani na wakati wa kukuzia nitumie mbolea gani. Sasa nimekuwa nikipokea haya maswali siku kadri ya siku, kila siku napokea hayo maswali mengi sana, na nikaona basi kuna haja ya watu kupata uelewa wa kutosha kwenye upande wa matumizi ya mbolea. Kwanza kuzifahamu mbolea hizo zikoje na zinatumikaje, kwa sababu tunafahamu mbolea ni kitu muhimu sana katika kuleta matokeo mazuri kwenye kilimo, lakini pia tunafahamu endapo ukikosea namna ya kutumia mbolea hizi, basi unaweza ukaleta madhara makubwa na hatimaye usipate chochote kwenye kilimo chako. Kwa hiyo twende pamoja na subscribe, bofya alama kengele pia na mjulishe mwenzako ili aweze kujifunza somo la leo ambalo nimekuandalia hapa. Lakini pia katika kontakti zetu hapo tutafute kwa miongozo, lakini pia kwa ushauri na usaidizi mwingine wa kilimo na ufugaji. Kuna makundi mawili ya mbolea hapa nazungumzia, kuna mbolea za asili, lakini pia kuna mbolea za viwandani. Sasa tukianza na mbolea za asili, hii sitazungumzia sana kwa sababu zinaeleweka namna ya kutumia, lakini pia nitatenga muda mwingine kwa ajili ya kuweza kuelezea kwa kina. Lakini leo nataka nizungumzie kwenye upande ya hizi mbolea za viwandani kwa sababu ndio zina ufanisi hasa, lakini pia ndio kitu ni mbolea ambazo zinaleta tija sana kwa mkulima kulingana na jinsi ambazo zimetengenezwa. Sasa kwa pia mbolea za viwandani kuna mbolea nyingi aina mbili pia, kuna makundi mawili ya mbolea hapa, na maana kuna mbolea za kupandia, lakini pia kuna mbolea za kukuzia. Pale unapokuwa unapanda mmea au unapokuwa unahamisha shambani, kuna aina tofauti ya mbolea ambayo unatumia, lakini pia pale mmea unapokuwa umekua, unapohitaji kukua zaidi, pia kuna aina nyingine ya mbolea ambayo unatakiwa kutumia. Lakini pia hata kwa upande wa kutoa matunda pia kuna aina mbolea nyingine ambayo itakusaidia sana wewe ambapo ukiitumia. Ukianza na mbolea za kupandia, tunafahamu kwamba mmea unapokuwa unahamishiwa shambani unahitaji sana phosphate ili kuweza kushika mizizi yake, lakini pia ili kuweza kusustain na kuweza kuendelea kukua. Lakini pia hata mbegu unapoipanda pale inapoanza kuota pia inahitaji phosphate kwa ajili ya vitu hivyo ambavyo nimevitaja. Kwa hiyo pale unapokuwa unaanza kupanda ni muhimu kuzingatia mbolea ambayo ina kiasi kingi cha phosphate. Sasa tukianza hapa kwa kitaalam tuna mbolea mbili za kupandia. Maeneo mengi huwa tunatumia mbolea hizi ambapo kuna DAP lakini pia kuna NPK. Sasa wewe unaweza ukafanya uchaguzi kulingana na ushauri uliopewa na mtaalamu wako wa kilimo au bwana shamba wako. Lakini kwa kawaida mara nyingi tunatumia DAP katika kupandia. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu DAP ina kiasi kingi cha phosphate ukilinganisha na NPK. Kwa hiyo unapokuwa unatumia mbolea aina ya DAP inawezesha mmea wako kuwa na kiasi kingi cha phosphate. Pengine ungetumia NPK basi ingepata kiasi kidogo ambacho inaweza ikawa ni changamoto. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama mtaalam na recommend hasa kwenye kupandia ni vyema ukatumia DAP. Japokuwa kama nilivyosema ni vyema kumtafuta mtaalam wa kilimo au bwana shamba wako ili aweze kukupa ushauri kulingana na udongo, lakini pia na sababu kadha wa kadha. Lakini pia kwenye upande mwingine tuna mbolea za kukuzia, kwa sababu kama nilivyosema mahitaji ya mmea unapokuwa mdogo, lakini pia mmea ambao unapokuwa umeanza kukua basi ni tofauti. Na katika kukuza hasa hasa mmea unahitaji nitrate sana kwa ajili ya kuweza kukua, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuleta matokeo mazuri. Sasa katika ili kupata hiyo nitrate kuna mbolea nyingi sana ambazo tunazitumia au watu wanatumia katika kukuzia mmea. Wengine wanatumia CAN, wengine wanatumia urea, lakini pia wengine wanatumia SCA, wengine wanatumia NPK, lakini kuna wengine pia wanatumia DAP. Kwa hiyo pia ni vyema pia hapo kuweza kupata ushauri wa mtaalamu wa kilimo ili aweze kukuambia ni mbolea gani hasa ambayo unaweza ukaitumia kulingana na nature ya udongo wako. Kama nilivyosema, mmea unahitaji sana nitrate kwenye hatua hii. Kwa hiyo mtu ambaye anatumia CAN au NPK inampatia nitrate ya kutosha ambayo baadaye inabadilika kuwa ammonia na inaweza ikaleta matokeo mazuri pia kwenye mmea. Lakini kwa mtu ambaye anaamua kutumia urea, anatakiwa afahamu kwamba katika urea atapata kirutubisho kikuu kimoja, lakini pia inachelewa sana katika kuanza kuleta matokeo, hasa hasa inaanza kuleta matokeo siku ya 18. Lakini pia kwa watu ambao wataamua kutumia SCA, Hii changamoto yake ni kwamba huwa na tabia ya kubadili udongo na tabia ya kuleta sulfa nyingi. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa ni changamoto kwenye watu wa kilimo kingine, lakini pia inakuwa ni favorable kwa watu wanaolima pilipili, kwa sababu kwa kuna sulfa nyingi basi inawezesha ile pilipili kuwa kali na strong zaidi. Kwa hiyo pia ni muhimu kufuata ushauri wa mtaalamu wa kilimo au bwana shamba wako ili aweze kukushauri sasa katika haya makundi yote ya mbolea za kukuzia ambayo nimeyataja, ni ipi ambayo inaweza ikakufaa na inaweza ikawa ni nzuri kwako. Lakini mwisho kabisa kuna hatua ya pale mmea unapokuwa umefikia hatua ya kutengeneza matunda, pia ni vyema kutumia aina nyingine ya mbolea. Na mara nyingi mbolea ambayo inatumika hasa ni CAN, MOB na NPK, kwa sababu katika hatua hii mmea unahitaji sana potassium na calcium kwa ajili ya kuweza kutengeneza matunda, kuweza kuweka ngozi ya tunda na vitu vingine kwenye tunda. Kwa hiyo na kama unavyofahamu sasa huwezi ukavipata hivi virutubisho katika mbolea moja, kwa sababu nimesema kuna CAN, kuna MOB na kuna NPK. Kwa hiyo ni muhimu pia kuchanganya mbolea mbili ili kuweza kuleta virutubisho viwili vyote, calcium na potassium. Kwa hiyo wengine huwa wanachanganya CAN lakini na NPK, lakini wengine pia huwa wanachanganya CAN na MOB. Inategemea tu na ushauri, lakini pia na namna ambayo mtaalamu wako atakwambia. Cha msingi tu ni kufuata ushauri wa mtaalamu, lakini pia kuweza kujua ni nini ambacho unakifanya. Lakini kwa matokeo mengi mazuri, watu wengi huwa wanatumia CAN pamoja na kuchanganya na NPK kwa sababu inaleta combination nzuri sana ya kuleta hii calcium pamoja na potassium. Sitaki kuongea mambo ya kisayansi zaidi mbele huko kwa sababu kuna namna ambayo hapa kuna mambo mengine, lakini tu kiharaka haraka unatakiwa kufahamu ni kwamba mchanganyo wakati ya CAN na NPK ndio mchanganyo ambao unaleta matokeo mazuri sana. Cha msingi tu ni kuhakikisha unachanganya kwa uwiano sahihi na kwa kufuata ushauri. Sasa ni hicho tu ambacho nilitaka nikueleze na nikufundishe kwa siku ya leo. Na nitumaini mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji umeelewa na umejifunza kitu. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Usiache kusubscribe, lakini pia usiache kubofya alama ya kengele na mjulishe mwenzako ili aweze kujifunza vitu kadha wa kadha. Lakini pia katika contact zetu hapo kuna maelekezo ya namna gani ambapo unaweza ukapata elimu, lakini pia na ushauri zaidi kutoka kwa wataalamu wetu. Asante.